Mako. Mwambie mtoto ni wa nani? Saa hii saa hii, mwambie mtoto ni wa nani, asikuulizi tena.
Ah, we hebu niachilie. Niachilie.
Mamangu baki.
Unaona vile uko na ujinga? Nini bana wewe?
Piga udem bro. Mbona piga piga udem? Bro, ndakuvutia hapa chini.
In case Sheila ende missing ama mtoto, msinitafute.
So una threaten sio?
Hey, unatuthreaten.
Naenda nawaambia.
Unatuthreaten.
Nawatishia mtanifanya.
Na mtoto.
Nani?
Wewe.
Mimi sina mtoto.
Basi.
Niko na Sheila.
So kama una mtoto imekuwaje? Huyo sasa huyo tu ndio umeona urudie uchukue. Ule polisi aliwaandikia kwenda kuchukua mtoto yangu, mwende mnionyeshe. Ni polisi huyu na huyu, na nimuulize aliwaandikia kama nani?
Sasa wewe
Okay, hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. Mambo huku yamezidi kuchemuka, yamechemuka na yamechemuka sana. Babake Sheila ana complain sana, yeye anataka mtoto wake, na mission ya leo ilikuwa tu tutafute Sheila cause mimi nimewambia vizuri, there's a number here tulicall iko kwa hii simu, wakatuambia that huyo msichana aliona Sheila na walikuwa na mjamaa. So I don't know kwenye tunaenda kupata nani, lakini the thing was alikuwa anaenda kuona Sheila, tulikuwa tunaenda kutafuta Sheila, lakini baba Sheila naye amekuwa mgumu, anataka mchukuu wake. So mimi nitafanya aje? Mpaka hata angalie venye amesimama, hataki story zangu, hataki story zangu. Mimi hata mimi sitaki kusimama, anataka kutoa mkono aniambie tu atoe mkono anipige, lakini mimi si vizuri tupigane, lakini najua pia anaweza kuwa na hasira ama sijui ana pretend, mimi sijui, anaweza kuwa pia ana pretend ndo tuona ako na hasira. So Becky anakuja, hata nimemuona ndio huyo. Harakisha kidogo, tuna save time Becky. Wewe unatembea polepole na mimi hapa nimesimamia mbali mbali. Acha Becky akuje. Naam.
Yes.
Ukuje unisaidie hapo huko naona siku mambo si mzuri huko. Shingo yako ni ya Chelsea ama ni ya timu gani? Hii ni ya Chelsea ama?
Yangu ni ya Newcastle United.
Unajua Becky pia sometimes ni kama ajielewa. Sasa angalia penye anakujia.
Umesema oh, ume keep distance.
Mzee anataka kutoa mkono namba.
Hmm? Inabidi to keep distance. Hiyo ni umeme.
Becky.
Unaweza tembea hivyo style ingine ama ni hivyo tu?
Nataka nitembee aje? Sasa
Wewe ndio walisema pole ati wanasemanga aje?
Pole pole. Mwenda pole hajikwai.
Eh, huyu ndio walitengenezea hiyo. Ni methali
Na haraka haraka haina baraka.
Sasa hizo ni zake. Becky. Jambo.
Poa sana.
Amekupigia simu amewaka vibaya sana.
Kwa nini?
Anasema anataka mtoto wake acheki na mtu. Amesema ukileta ujinga anatoa mkono.
Sasa tume keep distance.
Nimesimamia client wangu mbali. Kuna boundary pale.
Lakini wewe unaweza songa.
Lakini wewe unaweza songa.
Aina akinigonga.
Haizi kugonga, haizi pika mwanamke. Sasa hapa pia si itabidi tukasirike. I think Becky ndio huyu muulize. Mimi si
Namuuliza nini na wewe unajua chenye ninafaa nimuulize.
Sasa si wewe ndio unamuuliza.
Siko na mtoto. Si nimekwambia aje nikuitie Becky mwenye ako na mtoto.
Sasa namuuliza nini? Si anajua nimekujia nini?
Haya, niongeeni basi. Niongeeni mjue venye mtaninia. Becky unaweza songa pale.
So unajua kile nahitaji?
Unahitaji mtoto Liam?
Ndio hiyo.
Liam, sikupatii Liam. Liam nilikupatia kubahatisha, nilikuwa na hasira.
Unipatie kwa nini? Ulimkana hapa?
Sikumkana, nilikupatia. Sikumkana.
Ukasema mahali umebebesha na umebeba mizigo imetosha. Sasa imekuwaje ikafika mahali hiyo mizigo ikakuwa mzuri tena ukaenda ukachukua?
Uzazi, instinct za uzazi zilirudi. Alafu pia wewe, si uko na haja na si nilipata na msichana.
Wewe uko na mtoto?
Nani?
Wewe.
Mimi sina mtoto.
Bas.
Niko na Sheila.
So kama una mtoto imekuwaje? Huyo sasa huyo tu ndio umeona urudie uchukue.
Eh.
Wewe uliniambia
Unajua nilipata huyo mtoto akiwa in a bad condition wewe.
In bad condition.
Mbona sikukupata wewe nikapata msichana?
Mbona mlimchukua?
Nilimchukua juu venye nilimpata. Huyo mtoto alikuwa mgonjwa.
Ulimpata alikuwa mgonjwa wapi?
Alikuwa na joto.
Alikuwa mgonjwa wapi?
Ilisemekana ako na pneumonia.
Wewe una joto.
Ako na pneumonia.
Wewe una joto.
So leo umekuja kuniongelesha vile unataka.
Wewe una joto.
Ah, eh.
Wewe nakuuliza swali, una joto?
Sasa ina depend ni joto gani?
Mimi sina story mingi, mimi nataka mtoto.
Na mimi mtoto unajua sikupeani tena, ndio hata una si ulisema yuko kazi utalea.
Sikiza. Sikiza.
Huwezi lea.
Yeah, na ndio sababu nikaandika msichana mwingine abaki na mtoto, akae na mtoto, na nilikuwa nimeenda kutafuta kibarua. Saa hii nilale nikule, nilale njaa, wacha tulale na watoto wangu hivyo.
Wiki moja.
Simple andikiria. So mi nataka mtoto, anataka msichana wangu mahali alienda.
Sasa unataka Liam ama unataka tutafute Sheila?
Watoto wote tunawatafuta, nirudishie mtoto na unitafutie Sheila haraka haraka.
Mi siwezi kurudishia mtoto.
Mimi sitaki maneno, sitaki maneno, na nakuongelesha hivi kwa ajili ya heshima yenye ilifanya umelea mtoto na njia mzuri, hiyo tu ndio inafanya na cool down.
Mi mtoto Liam sikupati.
Lakini nyinyi kupepa kasumba ya wanaume ati mnaenda kwangu, walikuwa wanataka huyo msichana mwenye nilimwachia mtoto ama alikuwa anataka nini?
Mi ndo niliwaita. Mi ndo niliwaita.
Ulikuwa unakuja nao mlikuwa mnakuja nao mfanye nini?
For once tunafaa hata tuwashukuru. Tunafaa hata tushukuru hawa.
Tunawashukuru nini?
Hii mambo yote ingejulikana. Ungejua isipokuwa ni wao.
Walikuja na nini? Walikuja na nini?
Eh?
Walileta nini?
Hii mambo yote tungejua.
Sasa mlezi mlikuwa najua kama msichana kwenu.
Walileta nini? Walileta nini baada ya kukuja?
Walinisaidia nikapata mtoto wangu.
Sasa nataka huyo mtoto.
Na mimi siwezi kupatia mtoto saa hii.
Na ule, hebu nikuulize, ule polisi alikuandikia tu kabisa hiyo barua ati ende uchukue mtoto.
Nilienda mpaka polisi. Wacha nikwambie.
Ni polisi aina gani?
Mtoto anafaa kuwe na mama yake mpaka 18 years old.
Wewe ni mama yake?
Mimi si mama yake, mimi ni shosho yake.
Tafuta mama yake.
Mimi ni shosho yake. Wewe ushainionyesha familia yenu?
Eh.
Ushainionyesha familia yenu ati naweza pelekea kina Liam huko?
Tafuta, tafuta. Ai bwana.
Ushainionyesha?
We.
Anajua mtu wa kwenyu hata mmoja?
We usinirukie.
Hapana, kuna mmoja hata mwenye unajua.
Usinirukie tafadhali.
Nakurukia nini wewe?
Usinirukie.
Mimi sijakurukia.
Usinirukie. Usinirukie na usiniletee mdomo.
Mimi nakwambia aje, mimi Liam ni wangu.
Mimi kenye nimesema muende na huyo polisi sijui mliandikishana na sijui na nini. Mimi sikusana na polisi mtoto.
Na kwanza nilichukua hadi restraining order, usikuje karibu na huo mtoto.
Mimi sana polisi mtoto. Mimi sikusana na polisi mtoto.
Usikuje karibu na huo mtoto.
Fanya hivi, enda uniletee mtoto.
Sikuletei mtoto.
La sivyo utawaka moto. Nyinyi na Kiptoo sijui na nani, sijui nani, sijui nani, mimi sijui hiyo kitawaka moto.
Ni kitoo, si Kiptoo.
Unajua hamnijui. Hamunielewi vizuri.
Hata una shukurani.
Hamunijui na hamunielewi vizuri.
Na unajua by the way nataka kwanza unilipe. Unajua hivyo?
Hamunielewi vizuri.
So
Hamunielewi vizuri.
hebu nikuulize.
Unajua hamunielewi. Tena wewe umerudi.
Sasa shida ni nini?
Umerudi tena.
Si ati nimerudi kwa ubaya.
Umerudi tena.
Nimerudi
Umerudi tena.
sijarudi kwa ubaya.
Nia yako ni?
Mimi nimerudi tuweze kusuluhisha hii mambo.
Nia yako ni?
Twende tutafute nani Sheila.
Na kuuliza tu nia yako ni nini?
Sasa basi kama unataka nitoke basi.
Unajua ungefaa ukuje na ubaya, hata hao hufai kuwauliza kitu.
Sikiza, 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 sikiza.
Ungekuja na ubaya. Unataka kunigonga?
Sikiza nikwambie bwana.
Kitoo kuja, anataka kunigonga huyu.
Sasa unataka kupiga Nani kujeni?
Unataka kunigonga? Na unaitaka mtoto, ona huyu.
Nani kuja?
Anataka kunigonga. We ni nini mbaya?
Tunatafuta Sheila ama tunaanza kupigana hapa?
Mimi nawauliza mtoto ako wapi? Mambo ya Sheila wachaneni na yeye.
Mtoto niko na yeye.
Nileteni mtoto.
Mbona unataka tuachane na Sheila, haushughuliki na Sheila?
Simple tu. Simple tu. Huyo ni mtu mkubwa anajua mali yako. Si mliniambia mnajua mali yako.
Na anasonga. Ukisonga we simama hapo kwanza.
Mliniambia mnajua mali yako. Sasa nyinyi haya, sikia mwingine ananiambia hati mtoto akikukana wewe sio baba yake.
Fanya aje?
Anaongea nini?
Mimi nimemuuliza tu swali vizuri.
Kwa hivyo ni kitu mlikuwa mmekaa chini mmediscuss ndio mnaniletea saa hii.
Sijasema akimkana. Like hata mafani wamesikia, mafani wamesikia.
Hapa tuko na mission moja.
Ndio mnaniletea.
Mimi nimeuliza tu mzee.
Mmeenda mmediscuss na msichana huko, mnajua mahali mmeficha msichana.
Hakuna mtu amediscuss.
Sasa mnakuja ati mnasema ati mtoto naye akikukana, mtoto naye akikukana, mtoto naye akikukana.
Simama hapa. Simama hapa, mimi nitagongwa.
Kuja.
Mtoto atanikana aje?
Hakuna.
Mimi nimeuliza Mr. Jackson vizuri, Dickson, nikamuuliza vizuri.
Ni Dickson.
Saa hizi tumeishi kwa muda mrefu na hujaishi na mtoto wako. What if Sheila akipatikana aseme hataki kuishi na wewe, anataka kuishi na mama?
Bas, si unafaa ujibu hizo maswali.
Utafanya aje? Sasa mimi namuuliza swali ananiambia mmeenda mkamfunza, mkasema mimi mtoto anikatae.
Hapana, unajua ufai hii.
Sisi sasa tumemfunza na nini?
Okay. So nyinyi mnaona tu niko sawa. Swali tu, mnanipea mtoto ama mnipei?
Mimi siongei na yeye Kitoo. Huyu ako leo amekuja na hasira. Unajua mimi simjui, alikuwa ameenda sasa sikuwa najua nakaanga hivi.
Anakuanga violent.
Mimi sijaiona.
Lakini Dickson, tuelewane tutafute Sheila mtoto wa baba. Wacha
Swali ni moja. Mnanipea mtoto ama mnipei mtoto?
mimi sina mtoto wako.
Ai, ako na zake. Unataka kutupiga?
Swali, mnanipea mtoto ama mnipei mtoto?
Kitoo tutapigwa.
Mimi sina mtoto wako. Kwa sababu sasa situpate Sheila ndakuja na mtoto.
Simuongee naye kwani mnamuogopa?
Ah, mimi siongei, mimi unaniambia nikuje hapa ndio umenitia hii hasira, ndani nigongwe.
Kuja hapa. Kuja nyuma yako.
Sheila mnajua mahali mmemficha, mnajua ile maneno mmemuongelesha. Haya, sasa ndio mnaniambia Kwanza huyu ananiambia ati mtoto wako akikuja akukane, ati wewe si baba. Kwani ni nini iko hapo?
Ako na uzuri, amekuuliza swali.
Nimeuliza swali.
Sheila uamuzi wake itakuwa aje?
Imefikaje? Imefikaje ikafika hapo?
Hapana, hebu reason, hebu tafadhali reason kama mzazi.
Na reason aje? Na reason aje?
Sheila tukimpata aseme hata kaa na wewe utareact aje?
Sheila ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wako.
Eh,
Lakini wewe ni mtoto wako damu peke yake.
Atauliza nini?
Anajua wewe ni babake.
Eh, anajua yeye ni babake.
Nani?
Babake Sheila.
Nani?
Sheila. Anajua yeye ni babake.
Kwa nini ajui?
Ati kwa nini ajui?
Kwa nini ajui?
Mara ya mwisho mlionana akiwa na miaka
Mtoto ya mtu ni mtoto ya mtu, hata apotee miaka 200 ni mtoto ya mtu, ni mtoto ya mtu.
Mtu mwenye Mtoto ndo mtoto.
Huyu alikuwa mfanyikazi bwana, wacha kuniletea kelele.
Unajua ufai kuwa na hasira juu mtoto si ulikuwa umeniachia kitambo, mbona sasa unaniletea kelele?
Unaelewa? Huyu nilimwajiri na nilikuwa nalipa yeye mshahara. Unaelewa? Wakati kazi yangu ilikatika, kibarua yangu wakati ilikatika, ndio sababu anaongea hivi. Sababu ya kukosa kumlipa mwezi mmoja.
Kitoa mimi, hebu nisimame hapa.
Sasa mimi unakuja na unakuja kunishika tena.
Sasa ile kitu iko, Ile kitu iko, mnipe tu mtoto.
Sisi hatuna.
Ama fanyeni hivi, tuandamane na nyinyi, tuende kwa hiyo polisi mlisema.
Sikiza.
Ndio, na acha uoga. Acha uoga. Nani mbona unasonga?
Tuende tu kwa polisi.
Haya, sasa tunaenda kwa polisi ukiwa umetulia.
Kidogo kidogo unaogopa bana.
Si ati naogopa.
Imagine.
Mimi ni venye sitaki ati tushikane na baba nini hapa kwa kamera. Ni heshima bwana, ni respect. Mimi sasa tukianza kushikana hapa ati nipige nipige, what is that?
Swali. Unajua mimi nashangaa. Mkisema ya kwamba ati respect. Respect, mkienda kuniibia mtoto Mungu jua ni respect.
Hatukuiba mtoto.
Mlienda kufanya?
Mtoto ni si mimi ndio alikuwa kwa mikono zangu.
Mlienda kufanya?
Hata nilikupea siku 2.
Mlienda kufanya?
Nilikupea mtoto siku 2, eh?
Mlienda kufanya?
Sisi tulikuwa tumeenda kukatia maid wake.
Eh? Nyinyi mlikuwa na mpango kwangu.
Hapana, mimi sikuwa na mpango yote.
Na kwanza Ule polisi mwenye aliwaandikia nini? Mwenye aliwaandikia ripoti ya kwenda kuchukua mtoto yangu ndio nataka.
Eh, tutaenda Kwa chief.
Na ndio mtaniambia sasa. Sasa nyinyi ndio mtanipatia baba ya huyo mtoto. Nyinyi ndio mnaelewa.
Baba mtoto mgani? Ah, by the way, hata unajua baba ya Liam.
Baba ya huyo mtoto sasa ndio hiyo baba ya huyo mtoto ni nyinyi mtanipea, maana mko na siri, kuna maneno inaendelea kati yenu.
Unajua baba ya Liam, hata hufai kuuliza Kitoo swali. Unafaa uulize baba Liam.
Aya, wewe unajua
Hata hajachunguza.
Na sikuambia kuna maneno inaendelea kati yenu nyinyi wawili, kuna maneno inaendelea kati yenu.
Unafaa uulize Sheila. Mimi na Kitoo.
Na mtanieleza.
Kitoo tuko na mambo inaendelea kati yetu.
Na mtanieleza.
Sasa mambo gani?
Na msidhani itaishia hapa.
Sisi tuko na one mission, kupata Sheila.
Hii itaishia hapa.
Sijui kwa nini unashughulika na Liam.
Hii itaishia hapa.
Mimi ni Liam niko na haja na yeye.
Hii itaishia hapa. Na nakwambia hii itaishia hapa. Mumeakisha ile ambaye hamtatoboa. Mumeakisha moto ambaye hamtatoboa hapa.
Umepata hiyo nguvu yote wapi hiyo miaka 17 yenye umeenda?
My friend. My friend.
No, I'm not your friend.
Lakini ufanye hivi. Unajua mimi nakwambia tu, si utulie tutafute Sheila tukimpata. Sheila atakuja na mtoto, mtaka
Sheila vitu gani?
Ama Sheila si mtoto wake tu.
Mtoto si nilikuwa nimemwandikia mtu amekaa na yeye. Ni nini imewachocha ikawasukuma mkaenda kuchukua mtoto?
Lakini hata wewe ulikosea kupeana mtoto.
Mnaenda mchukua mtoto.
Hapo mimi sikatai nilikosea.
Hata
Ni nini?
Lakini I had the right kumkujia tena.
Ni nini?
'Cause wewe ulisema uko kazi.
Sasa ndio nataka mniambie. Ni nini mliona saa hii, saa zile nimetoka, saa zile ambaye nilikuwa amu kuchukua mtoto?
Au unafanya tunakanyaga huku. Nani hatujakuja vita, Dickson? Hatujakuja vita. Na sijui kwa nini unaonea Kitoo sana. Mimi ndio unafaa ulaumu. Unaona? Mimi nilaumu, niliita Kitoo nikamwambia kuja nipeleke tukachukue mtoto.
So huyu ni bwanako.
Mimi sijasema ni bwanangu.
Wewe ni bwana yake.
Huyu ni bwanako.
Wewe ni bwana yake.
Huyu ni bwanako.
Mimi nikiwa na huyu kama si bibi yako, niko na right ya kumchukua.
Huyu ni bwanako. Huyu ni bwanako.
Songeni huko. Sasa huku mnaenda mpaka wapi? Songe huko.
Huyu ni bwanako.
Haya, bwana Dickson, nakuomba bwana Dickson.
Mimi niko na homa.
Sio kwa ubaya, tusonge huku bwana.
Mimi niko na homa na sifeel vizuri.
Wewe ndio mwingine.
Huku utadungwa.
Wewe ndio mwingine.
Sasa mimi nimefanya nini?
Nyinyi ndio mlishirikiana, si ndio?
Nakuomba. Huku utadungwa muiba, naomba tu usonge pale.
Eh, nitadungwa niko na viatu. Hata by the way nilelewa kwa miba.
Hata
Ulelewa kwa miba.
Hata ikinidunga sina shida.
Mguu yako
Kishaki hii mguu inaelewa hiyo maneno.
Mguu yako ni miba proof. Inaitwaje?
Songeni hivi bwana, mwache kuenda huko.
Muiba proof. Muiba proof. Water proof.
Bwana Dickson, sisi hatutaki vurugu na wewe.
Mza sikiza.
Hatutaki mkono tena.
Basi.
Unajua mimi ndasimama hapa unipige.
Fanyeni hivi. Fanyeni hivi.
Ni heshima tuko nayo.
Basi sawa. Nileteni. Nileteni,
Hata sisi tunaweza fungua mkono lakini ni heshima.
nileteni, nileteni.
Ni heshima, unaona?
Heshima.
Kwa najua kuna mafans wanasema Kitoo sijui nini. Sio hivyo.
Ni ile tuko na ile respect. Si vizuri tushikane na baba tunaanza hiyo
Ni ile respect. Songeni hapa. Muelewane.
Wacha tuvunje hiyo heshima.
Kama ni mtoto, muelewane mpate mtoto.
Kama ni heshima, wacheni tuvunje. Liwe liwalo.
Sasa shida ni nini?
Inaweza kuwa kizaliwe kile kitazaliwa, tutanyonyesha.
Shida ni nini? Si mtoto niko na yeye. Si unafaa u cool down.
Tutanyonyesha nini? Mangumi.
Ile kile kitazaliwa tutainyonyesha.
Tutanyonyesha mangumi. Hata kama ni mangumi.
Eh? Hamwezi kuwa mnanisunguka hivi nyuma, mnanidanganya ni marafiki, mnanisaidia na mnanisunguka nyuma.
Hakuna mtu amekuzunguka nyuma, Mr.
Hiyo haiwezekani.
Dickson. Mr. Dickson tunakuheshimu.
Hiyo haiwezekani.
Na hata mimi sasa hivi umefanya tumesimama huku ni kama Becky songa hapa.
Mimi siwezi songa.
Heshima,
Mimi sitapigwa.
heshima ni mniletee mtoto.
Okay, mimi nataka tuelewane.
Saa hii
Nam TV, ongea na yeye kidogo.
Ah, Kito hapana.
Kidogo tu kuna ongea naye kidogo tu.
Kito uniachi.
Sasa kila mtu hataki kuongea na yeye. Mnataka
Basi mtokeni kwa mkuja.
Mimi nataka mtoto.
Si kuogopa nani?
Kito mimi uniachi.
The thing is here. Mimi naheshimu Mr. Dickson. Si tuvurugane hapa. Mimi
Hey, thank you.
Hakuna kitu anaweza fanya, si tuko hapa hivi.
Wewe ukuje. Hadi hawezi fanya. Wewe kuja usimama hapa.
Mimi sikuwa na nini.
Kama tutaokota hizi miwani zako.
Ah, siwezi kama.
Okay, so tumemaliza aje? Okay, mwambie tu kitu. Nani Dickson?
Na usitoke hapa.
Haya, nimesimama hapa.
Tumekuwa hivi. Na mimi natoka hapa. Nataka mtoto.
Mgani? Kuna Sheila na Liam.
Basi niletee Liam. Kama mkitaka
Sasa utusaidie kutafuta Sheila.
kaeni na huyo.
Tukae na tena
Na
Hiyo nimewapea.
amekataa Sheila.
sasa kama Liam ni wa Sheila.
Eh.
Sasa hapo ndio tunasema wewe.
Mimi sina shida. Mimi Liam
Wewe sasa
Iko njama fiche.
sina shida.
Nyinyi mko na kitu mnanificha.
Becky, shida yako ni nini? Si wacha tu hapa.
Sababu kuna kitu mnanificha. Kaeni na huyo msichana mkubwa mniletee mjukuu.
Sasa na tujampata, utusaidie kumtafuta.
Na kama huyo mkubwa hangelelewa na huyu ungepata aje huyo mkubwa?
Eh.
Ati?
Eh, ungepata aje?
Kama huyu hangelelewa, huyo mkubwa hangelelewa na huyu.
Kwani alikuwa analea mimi, sikuwa natuma pesa.
Huko unatuma. Huko unatuma.
Sikuwa natuma pesa.
Mlisanitize simu yake, tuoneshe transactions za message.
Amesema simu ilipotea.
Sikuwa natuma.
Ati simu ilipotea.
Simu ya
Si uoneshe, si uongee mbele ya Mungu wewe.
Sikuwa natuma.
Kuna pesa ulikuwa unatuma wewe hiyo miaka yote.
Sikuwa natuma pesa. Unawezekana mtoto ya mtu miaka 17 bila mtu kutuma hata shilingi.
Vizuri sana unaweza kulingana na situation. Vizuri sana.
Saa hii mumeona Liam ni mzuri.
Wewe ndio umeona Liam ni mzuri.
Sawa.
Ni wewe umeona sasa Liam ni mzuri.
Kile kitazaliwa kitazaliwa tu.
Mbona hukuona Sheila ni mzuri utafute Becky mapema?
Nimesema hivi, hakuna haja mimi sitaki kushindia maneno. Sitaki kushindia maneno. Twendeni munipe mtoto. Ule polisi aliwaandikia kwenda kuchukua mtoto yangu, mwende munionyeshe. Ni polisi huyu na huyu.
Sasa wewe
Na nimuulize aliwaandikia kama nani?
Ati kama nani? Aki surely.
Yes.
Sasa wewe aki si usaidie tu kutafuta Sheila.
Aliwaandikia, mlikataa mtoto. Na hata kamera ilikuwa hapa wakati mlikuwa mnakataa mtoto. Mumezunguka aje? Mimi nimetoka, mnaenda mnachukua mtoto. Mko na nia gani? Mko na lengo gani?
Hatuna lengo yote mbaya. By the way, mimi sina lengo yote. Kama nimekulelea Sheila hiyo miaka yote, unafaa uniamini.
Bas. Bas. Sasa fanya hivi, fanya hivi.
Unafaa uniamini.
Jipange, tuende station, unipe mtoto ama nyinyi wenyewe mwende mtafutane na Sheila huko, mimi sijui.
Sasa nisiambie Sheila una exist.
Akini niitie nao.
Mimi sasa hata hiyo sitaki.
Nikuulize aje? Nisiambie Sheila wewe ni babake.
Direct. Tuko sawa?
Niko sawa.
Unaona mimi, unaona tukiambia Sheila huyu ni babake kweli? Unaona
Siwezi.
Na mimi naona venye anafanya hivi Sheila akioji hii video.
anamruka. Sasa hebu niambie sasa Sheila surely.
Venye anafanya hivi Sheila akikuja oji hii video. Huyu hata atasema wewe ni babake. Juu mtoto ataona utamharass.
Kama mumeiba mtoto, mmeshamfundisha ile maneno atakuja kusema.
Hakuna mtoto ni kupotea alipotea juu ya stress.
Juu ya stress.
Juu ya stress kakito.
Wewe ndio ulikuwa unampea.
Unaniacha katikati.
Wewe ndio ulikuwa unampea stress.
Mimi nilimpea stress na nini? Tabia zake. Ulikuwa wapi unisaidie kulea? Ulikuwa wapi unisaidie kulea?
Hiyo ni shauri yenu. Mimi sitaki mambo mingi. Fanyeni vile nimesema. Sitaki mambo mingi.
Hautaki mambo mingi. Mimi na mimi unajua Liam sitapeana hivi hivi.
Mimi nimemaliza hivyo. Sikiza. Mimi sina mambo ingine. Usiniletee Kiptoo hapo kuniambia maneno ingine. Mimi nimewaacha hivyo, muende mnitafutie mtoto.
Iko hivi, mimi nataka tuelewane.
Mimi hakuna kuelewana.
Nisikize tu pia mimi. Mumeongea, sasa pia mimi niongee. Becky, mtoto sasa yako kwa condition gani? Ambia mzee kwanza.
Mtoto sahi bado akajasikia poa. Nimekaacha na joto but nipea.
Unaona mtoto alikuwa mgonjwa? Unaona mtoto alikuwa mgonjwa mzee?
Hiyo ni mpango wenu.
Sababu ya kulia.
Mtoto amelia, hajakula.
Hiyo ni mpango yenu.
Huyu ni maid wako, sijui ni bibi yako ama ni maid wako.
Hiyo ni mpango yenu.
Ameacha mtoto anamfungia kwa nyumba.
Nani aliwatuma muende mchukue?
Hata niko sure huyu msichana anakunywa maziwa ya mtoto.
Nani aliwatuma?
Mimi ningekujia tu huo mtoto.
Nani aliwatuma? Na nani aliwatuma?
Sasa mtoto ateseke, mtoto
Nani aliwatuma?
Hata afadhali tungempata under his care, si ndio? Kushinda tupate msichana.
Wakati
Tungempata na wewe
Ingekuwa story
swali ni moja.
ingekuwa ni story.
ingine.
Swali ni moja.
Tuna trust aje huyo?
Ah, swali ni moja. Wakati mlinitupia mtoto hapa, si mlinitupia mtoto?
Mimi nilishuku hayuko sawa, ndio maana nilikuja.
Mungu alituma ndoto.
Yeah, mimi nilishuku na ni hivyo ndo nilipata hivyo.
Na ni ukweli, kumbe mtoto alikuwa mgonjwa.
Sasa wewe endelea kushuku.
Nilishuku tu na ni hivyo ndo nilipata.
Endelea, wewe niletee mtoto, alafu wewe ukae huko uendelee kushuku ukiwa huko.
Na hakuna mimi hata kama siko kazi hao watoto ndo walea. Nimeng'ang'ana na Sheila hiyo miaka yote.
Hey.
Liam hata nishinda, hata ukimkataa namkaribisha na sitamficha wewe ni babake. Yeye ndiye ataamua kama atakukubali.
Utajua ujui.
Wewe mkatae ukitaka. Wewe mkatae tu.
Mtajua mjui.
Wewe mkatae tu. Unajua atakuja kuona hizi video siku moja.
Mimi hiyo maneno mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza.
Unafaa ukuwe na utu wewe.
Sina lingine, sina lingine. Hiyo nimemaliza.
Mimi nataka niwaongeleshe kidogo.
Mimi nimemaliza.
Acha mimi niongee. Hebu Baba Sheila nikuulize. Si tufanye hivi.
Wewe ndio wa kwanza, wewe ndio unaasha hii maneno.
Mimi.
Yeah. Wewe ndio unaasha hii maneno, alafu unakuja kujifanya hapa oh nini nini.
Baba Sheila tufanye hivi.
Na wewe ndio mmoja wa kufanya hii maneno.
Baba Sheila tufanye hivi.
Eh, wewe.
Kumbuka hii simu yangu iko na location ya hapa, si ya namba yenye tumekuwa tumetafuta tukaweza maybe tumepata shida penye yako.
Ah.
So tufanye hivi without maybe tukisema tungeenda tuweze kuangalia maybe penye Sheila alikuwa. Twende hadi kwa hiyo namba imesoma. Si nilikwambia? Twende hadi huko tuone kama tukipata Sheila ni sawa. Tukimkosa tujue tutakuja kusort mambo ya mtoto. Mimi nimekuomba tu nisikize tu.
Unajua nyinyi. Unajua nyinyi.
Tu save Sheila, mtoto ako safe utapewa basi kama unataka. But tuende tuangalie Sheila penye yako kwanza.
Nataka jibu moja, mnanipea mtoto ama mnipei mtoto?
Kukupea mtoto naye huyu ndiye anajua bwana. Mimi nami tutakupea mtoto tukienda kutafuta Sheila. That is my word. Hatukupei mtoto kama hatujatafuta Sheila.
Hata angengoja tutafute Sheila atulie, si ndio? Atulie kwanza, tushirikiane, tutafute huo msichana, tumwelezee venye mambo iko, tuone venye atachukulia hii mambo yote.
Sheila ndio kuniambia nini?
Unajua hivyo? Sasa
Tutakupea mtoto tukipata Sheila.
Na huyu mzee ni violent, ako na violent.
Sikiza wane, mzee mimi wacha nikuongelee. Niheshimu tu basi pia mimi niongee. Tufanye hivi, acha niongelee mbali hapa. Tuelewane tu, turuhusu namba iko hapa. Mimi tuende kwa hiyo namba, tuone kama Sheila ako huko. Tukipata Sheila tuende tuchukue mtoto, uwachukue wote watoto wako. Uchukue Sheila na uchukue huyu. Mimi nimekuomba tu.
Ulipataje hiyo namba?
Hiyo namba tulipata kwa simu ya Sheila yenye alikuwa ameongea nayo mara ya mwisho. Na walikuwa wameongea na huyo mtu 15 minutes. So mimi sijataka kuuliza huyo mtu maswali mingi. Tutushamtrack, twende tu hadi kwenye wako. Tutawapata tuko sure. Baba Sheila. Mimi naomba tu unielewe.
Si mniruhusu tu niende, maana mnaendelea tu kuniongeza hasira. Mniruhusu tu nitoke.
Twende tuangalie Sheila alafu.
Hapana, sitaki, sitaki. Mniruhusu tu nitoke, maana mnaendelea tu kuniongeza hasira.
Baba Sheila sasa umekuwa mgumu. Wacha niambie Becky anipe mimi niongee mambo yangu hapa kidogo. Kama bado tunasumbana, acha mimi niongee mambo yangu kwanza. Hi guys. Tunaona Baba Sheila amekuwa mhade hapa, hataki kutusikiza, but if you want to advertise anything, acha mimi nifanye kwa sababu pia mimi najitafutia. If you want to advertise anything on this YouTube channel manze, call the number that is on the screen here at Kitoo Smart KE TV. Tuna advertise pamoja, tuna grow wote pamoja from local to global manze, to grow business zetu zote. Naongea nikisonga, tuna grow business zetu zote ndo tuweze pia sisi tuweze kupata a wide number of watu wapate biashara. Kama uko na maplots, uko na manyumba, uko na hospitali, uko na nini, credit airtime ya kuadvertise kila kitu. Just the platform is here at Kitoo Smart KE TV. You just call the number that is on the banner. Kuna namba iko chini hapa, banner ya screen hapa. Tuko na hiyo namba bado, tuko na WhatsApp na direct calls. Siko comfortable. Tuko na direct calls. So please, you can just call the number kuweka hiyo advertisement. Tutakuja, tutakushutia, tuta advertise kila kitu. Hata kama unauza viti, furnitures na everything. Mimi nimesema thank you. Na Baba Sheila, I think umenisikiza. Thank you my people. Iko sawa Baba Sheila?
Hiyo ni yako.
Twende.
Hiyo ni yako.
Si tuende tutafute huyu msichana nipige tu. Okay, tupeleke tu hadi huko. Tukimpata ni sawa. Tukimkosa tuende vile.
Mimi ndio niko na namba ama nyinyi ndio mko na namba?
Si ndio nimesema niruhusu tumalize hii video tuende na wewe utupeleke basi. Tutaenda?
Ah, twendeni mkue huko mbele.
Sawa basi. My people, mimi nimesema thank you.
Babake Shila amekubali tuende kwenye hiyo namba ya Shila ilisomea. Wacha tuende huko, tukipata Shila pia sisi tunaomba Mungu. Na tukikosa Shila pia itakuwa venye itakuwa. Lakini tunaomba pia tupate Shila kwa sababu hatujui mtoto anaendelea aje. So mimi nimesema thank you whichever time you have been watching manze. Na maybe kama kuna mtu yote akona kitu ya kuongea, uko na kitu ya kuongea Becky? Mimi sitaki kuuliza baba Shila.
Sina, sitaki kuongea saa yote, tuende tutafute Shila kwanza.
Tutafute Shila. So mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye manze. Be blessed.